I just want to know first, ilikuwaje ukawa yani ukashuti ile video na K-Tuga? Nataka unipe experience ulivyovaa zile nguo, yani upo location sasa Helen huyu hapa.
First of all, management ya Kituga ndo ilinicheki, so wakaniambia kwamba kuna video msanii wao anataka kufanya na wewe, wakanitumia ile nyimbo. Uzuri mimi nilipenda ile nyimbo, that's why pia nikakubali. Then ikafika siku ya kushoot. Mimi I've never shoot the music video before. So it's very different na acting. Sababu acting unapewa script, unakariri, like unafanya rehearse. Lakini when it comes to music video, ni pale pale things you have to be done there there, kwamba unataka tu ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. So hivyo nika perform and I'm glad kwamba it went well.
Hapo umenielezea namna ya kukutana na bwana K-Tuga na management yake. Mimi nimesema nataka unipe experience sasa, zile nguo ulizovaa. Kuna sehemu moja naona kama umevaa kimpaso fulani kama cheupe hivi pale, umekaa kwenye maji hivi kama kwenye swimming hivi. Nataka ile experience tu ya pale ile ndio unashoot unabebika sasa pale rangi rangi.
It was nice sababu yale ni mavazi ya beach. Huwezi kuniambia unaenda beach unavaa dera. No, then.
Na ulikuwa yani unaona upo comfortable kabisa.
Of course, yes.
Kwa sababu mimi nilikuwa nikiangalia nasema huyu Love mbona kama alikuwa analazimisha hizi scene hizi. Ndio yeye kweli.
Hapana, I was very comfortable na nilienjoy. Yes.
Sasa kuna namna moja ama nyingine imeonekana ni picha ya tofauti kwa kumuona, yani kuwa na mavideo vixen wanene. Watu wanatakaga vipotabo yani huku, yani watu wanataka vipotabo. Kwa upande wako wewe watu ndio wameshtuka, ah, kumbe watu hivi wanaweza kai. Mimi nataka nijue take yako wakati wamekuapproach ile kwamba wewe sasa ndio inabidi uwepo kwenye video.
First of all, I was very proud sababu mtu kuconsider wewe, it's something very, very, very special, sababu sio kila mtu atakufikiria, sababu watu wengi sana wameshazoea ma video vixen ni wembamba, lakini ni hivyo walivyo ni approach pia with that idea, I felt very proud, very unique. That's why pia nikakubali. And as you can see, the video is very unique sababu tumezoea kuona ma video vixen wembamba. Ukiacha kuna ile nyimbo ya Dodo ya Davido, ndo at least kuna another video vixen ambaye ni mnene. Yeah.
Kwa hiyo kibongobongo umekuwa wangapi?
Mimi nimekuwa wa kwanza, I guess.
Ulilipwa
Of course.
shilingi ngapi?
Unataka kujua?
Kwa sababu mtu akiangalia anaweza kuona labda kwa sababu ndo ilikuwa wamemapproach yeye wa mavideo vixen na kwa wembamba, basi kwake itakuwa labda gharama zilikuwa za chini kidogo.
Na alhamdulillah nilichopewa nashukuru Mungu.
Alikulipa Alikiba au K-Tuga?
Video ni ya Kituga, ile anaingieje?
Si ndo bosi wa management?
Mi nilikuwa connected through Rehema Visual Lab ambaye ndo manager wa Kituga.
Kwa hiyo ina maana kwamba walikucheki wewe direct, kwa sababu nikipita kwenye bio yako ya Instagram naona imeandikwa pale under Lamata Village. Maanake Lamata ndo anasimama na wewe yani. Sasa mtu akitaka kufanya kazi na wewe inabidi awasiliane na Lamata. Why ilikuwa direct wakati una management unaanza kukosea uongozi?
No, walimcheki Lamata first, Lamata ndo akawapa wao namba yangu mimi. Then ndo akaja kwangu.
Ulishawahi kujiwazia kabisa kwamba ipo siku wewe utakuja kuingia kwenye tasnia ya uimbaji, ukiachana na hii ya uigizaji ambayo pia hukuwahi kuiwaziaga?
Sijawahi kuwaza kwa sasa sababu I don't think kama I have a voice ya kuimba. Yeah.
Una lipi la kuwashauri akina dada ambao hawajikubali, wana miili yao, wanakula, wanalala, wana michongo mingine?
They should actually be them, wawe wao, sababu hakuna kitu ambacho mwanadamu hataongea. Uwe mwembamba watakusema, uwe mnene watakusema. So just be you, focus on you, do you. You are here to make a difference. You are unique as you are. Yeah.
Mbona kama unaogopa afu unaongea pole pole, simple and clear. Interview zako nyingi naonaga unalia, mimi sikuona unalia, kumbe unatuigiziaga.
Mimi ni mpole in nature. Mkinikuta mimi by nature I'm very mpole. Yeah.
Toka umeingia kwenye hii tasnia sasa, umegundua ni kipi ambacho ulikuwa unadhani kipo alafu hakipo?
Kipo alafu hakipo.
Yaani ulivyokuwa ukiangalia nini?
Zamani watu wanakuambia ukiwa msanii wewe ni mhuni, lakini what I noticed is kwamba uhuni ni nature ya mtu. Sijui kwamba ukiwa ukishakuwa hivyo sasa hivi utakuwa na tabia mbaya, sijui una misbehave. No, it's nature ya mtu kwamba mtu kama alishakuwa na tabia mbaya toka zamani, so isilete kwamba kisa ni msanii basi ndio yuko vile. No, hiyo ni nature ya mtu. Yes.
Kwa uhuni ni kitu ambacho ulikuwa unaona hisi kitakuwepo afu kumbe hakipo.
Yes.
Kingine
Vingine sina actually. Kikubwa sana kilikuwa ni sababu hata mwanzo nilivyoingia ilikuwa kila mtu akikutana na mimi, sasa hivi umekuwa hivyo utaanza kubadilika sasa hivi sijui nini, lakini what I'm glad is kwamba mimi I'm still the same me. Yes.
Utaendelea na hii shughuli ya kutokea kwenye videos au ilitokea ile emergency kwamba yes, kwani Bless Kituge?
Na ikitokea nyingine, of course I do it. Yeah.